Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikihusisha timu mbalimbali kutoka vilabu vingi na pia kutoka nchi mbalimbali barani Afrika. Tayari kati ya nchi ambazo zinahusika ni nchi ya Tanzania, ambapo tunakuwa na mwakilishi Yanga da Africans ambaye amekuwa akishiriki na mpaka sasa ameshacheza mechi tatu katika upande wa kombe la shirikisho, ambapo mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya US Monastir, mchezo wa pili alicheza dhidi ya TP Mazembe, huku mchezo wa tatu akicheza dhidi ya FC Bamako. Tayari kupitia benchi la ufundi limeweka wazi taarifa za kuhitaji kumchukua kiungo kutoka katika klabu ya FC Bamako, ambapo taarifa hii imetolewa na kocha mkuu Profesa Nabi na kuipeleka katika uongozi wa klabu ya Yanga kwamba wanahitaji winga kutoka katika timu hiyo, kwa maana amekuwa ni winga ambaye amekuwa na uwezo na amemfurahisha kocha kwa kuhitaji kuwepo naye katika kikosi, na tayari ameweza kutuma taarifa na kikosi cha Yanga tayari kimeanza mazungumzo ya awali kuhakikisha wanampata mchezaji huyu katika usajili au dirisha kubwa ambao anatarajiwa kuanza muda si mrefu, kwa maana mpaka sasa ligi inaelekea mwishoni na tayari kikosi cha Yanga kinaendelea kufanya maboresho mazuri ambayo wanaamini yatakuwa na tija zaidi katika kikosi chao. Kocha mkuu Profesa Nabi alizungumza na kusema kwamba amefurahishwa na winga huyo kutoka klabu ya FC Bamako, maana ni package iliyojitosheleza. Tukianzia kwenye umri, amezungumza kwamba ana umri ambao bado unampa nafasi kubwa ya kuendelea kuitumikia soka au kuitumikia soka kwa muda mrefu, lakini pia amezungumza namna gani akiwa anashambulia, namna gani akiwa anazuia na namna gani akiwa anautafuta mpira. Ni mchezaji ambaye ni package na tamani sana kama ningekuwepo naye kwenye kikosi, kwa maana angenipa kitu ambacho nakitamani, angenipa kitu ambacho naona kingekuwa na tija zaidi kwa timu ya Yanga, lakini pia kwa maslahi ya matokeo ya timu kiujumla, basi naamini tungekuwa tuko katika nafasi nzuri. Nimetamani na nimeomba kupitia uongozi wa klabu kwamba wenda kama inawezekana basi wafanye mazungumzo ya kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ameonyesha kiwango kizuri mbele yangu, na mimi kama kocha mkuu na benchi langu la ufundi tumefurahishwa na uwezo wake na tunaamini tukimpata atatupatia kile kitu ambacho tulikuwa labda tunakikosa kwa muda mrefu, lakini pia huenda akawa ni ufumbuzi wa tatizo fulani ambalo tulikuwa tukiliona katika kikosi, na huenda tukimpata atakuwa ni chachu na maendeleo ya namna nyingine ya uchezaji katika klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo ameweka wazi namna gani alifurahishwa zaidi na uchezaji wa huyo winga kutoka FC Bamako ambaye ameonyesha ubora katika mchezo wao. Ikumbukwe mchezo huo ulipigwa nchini Mali ambapo Yanga dakika 60 waliweza kupata bao la utangulizi kupitia Fiston Kalala Mayele, huku dakika ya 90 wa FC Bamako walitoka nyuma na kuweza kupata bao la kusawazisha na mpira kutamatika kwa bao 1-1 na kuweza kugawana pointi tatu. Tarehe 8 Machi mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, Yanga atakuwa akimkaribisha tena FC Bamako katika mchezo wao wa marudiano. Nini unadhani kitakuwa kiko pale? Ikumbukwe Yanga wanaendelea kuhakikisha kwamba uwanja wa nyumbani wanazitafuta pointi tatu muhimu katika kila mechi kusudi waandae tiketi safi ya kuelekea na michuano hii ya kombe la shirikisho kwa upande wa robo finali. Lakini pia kikosi cha FC Bamako na wao wanahitaji kuendelea kuonesha ubabe wao, kwa maana wao sio wanyonge kiasi hicho kwa kila timu kwenye hii kundi iweze kupiga. Kwa hiyo mpaka sasa utagundua namna gani kikosi kimeendelea kufanya mazoezi, lakini pia amezungumza na kusema kwamba kikosi kiko kwenye utimamu wa hali ya juu, falsafa, lakini pia wameonyesha nia, morali na nia na hali ya dhati ya kuhitaji mchezo huo, kwa maana tumeangalia mchezo wa mwisho tuliocheza dhidi ya Tanzania Prison, tulianzisha wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi, lakini pia wale ambao tunategemea wangeanza katika michezo ya kombe la shirikisho tuliwapa nafasi ya kufanya kama warm up, ndio maana tuliwaingiza dakika za mwishoni kusudi kuongeza fitness yao, lakini pia kuongeza confidence yao, na tunaamini ukubwa wa kikosi unaendelea kutupa uwanja mpana wa kuchagua nani aanze nani asianze, lakini tunaamini wachezaji wote tuliopo nao wana uwezo wa kutupa matokeo katika mchezo wote. Ninachokiangalia zaidi ni aina gani ya mpinzani nakutana naye na namna gani naenda kupanga kikosi, ndio kitu ninachokiangalia. Sina formation halisi ya kusema kwamba mtu fulani na mechi fulani na mechi fulani nitacheza hivi. Mimi nimekuwa nikiangalia kikosi ambacho timu pinzani ambayo inaenda kukutana nayo, najua namna gani ya kupanga kikosi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Nabi, na amezungumza kwamba mchezaji atakayeshindwa kubadilika basi atakosa nafasi katika kikosi chake, kwa maana yeye atakuwa akiangalia mpinzani anahitaji nini, basi na yeye anahitaji kufanya vitu gani kusudi aweze kupata matokeo mbele ya mpinzani huyo. Kwa ndio maana amezungumza na kusema kwamba kuna wachezaji ambao watu wengi wanakuwa wakitamani kuwaona wakianza, lakini wanakuwa wanashindwa kukaa kwenye falsafa ya mwalimu, hivyo wanaendelea kuwa nje, kwa maana bado Wameshindwa kuelewa au kutafsiri kile kitu ambacho mwalimu kama kocha anatamani kukipata kwa mchezaji huyo, na ndio kinachopelekea baadhi ya wachezaji kuwa nje. Tukizungumzia kama mtu kama Mamadou Doumbia, kumzungumzia mtu kama huyo, utagundua kabla hajaja alikuwa ni mchezaji ambaye ana status kubwa, lakini pia utaangalia namna gani amefika klabu ya Yanga bado ameendelea kukosa nafasi. Lakini utaangalia mtu kama Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye amekuwa ana adapt mazingira haraka, ameweza kutafsiri kitu anachokihitaji kocha na amekuwa ni mchezaji unaosema in and out, kwamba mchezaji ukipanga ukipangua bado utaendelea kumpa nafasi. Ukiangalia mtu kama Mudathir Yahya utagundua bado ni wachezaji ambao wamekuja ndani ya muda mfupi, lakini wameweza kutambua na kuzifafanua mbinu za kocha mkuu na kuweza kupata nafasi katika kikosi cha Yanga. Ikumbukwe kikosi cha Yanga mpaka sasa ni kikosi ambacho ukilegea tu nafasi yako ikichukuliwa, basi kuipata inakuwa ni kazi, kwa maana upana wa kikosi unaendelea kuonyesha namna gani unahitaji kupambania nafasi ambayo upo nayo katika kikosi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie karibu tena na endelea kuwa nasi siku zote. Until next time, bye bye.